Imani haipimwi kwa mema ama kwa mazuri yanayokuja kwenye maisha yako. Imani inapimwa kwa chaos. Asilimia kubwa wanapima imani yao pale wanapomwomba Mungu vitu akawapa, ndipo wanajiona wao wana imani. Lakini imani ni zaidi ya hapo. Imani inakuwa thabiti zaidi unapomwomba Mungu na anakunyima ulichokuwa unakitaka, alafu bado ukaendelea kumwamini na kusema sina mashaka na wewe, I know you still paving my way, you still on the control. Hiyo ndio imani. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa ninachosema. Nazungumza na mtu mmoja hapa. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo mmoja ulinigusa sana, akasema hata usiponijibu, akasema hata usiponiponya, sitaabudu masanamu. That was profound message. I think that song I will sing it tonight nikiwa peke yangu. Kuna kitu you have been planning, you have been waiting for it, and hicho kitu kikaja tofauti na ulivyokuwa unatarajia, kimekuja kinyume. My friend, don't ever complain. God is still on control. Kiwango cha kwenda kumwamini Mungu hata mahali ambapo ulimwombea mgonjwa apone na hakupona, lakini bado ukasema you still God, sina mashaka na wewe, bado ninakuamini. Ile ni imani, tena ni imani kubwa.